And welcome back to News Desk. Now, President William Ruto has chaired a National Steering Committee with the talks focusing on UDA party elections. Other leaders present include Deputy President Rigathi Gachagua, Majority Leader in the National Assembly Kimani Ichung'wah, and the Secretary General Cleophas Malala. Take a look.
Phase 1 itakuwa tarehe 26 mwezi huu, phase 2 itakuwa June, phase 3 August na phase 4 pia August. Vile vile pia tumeweza kuweka kamati zote ambazo zinafaa zisimamie uchaguzi huu. Kamati ya National Elections Board, vile mwenyekiti amesema, imetungwa na hiyo ndio itaendesha uchaguzi sasa. So kamati hiyo itakaa wiki hii ianze kupanga mikakati ya uchaguzi. Tungependa pia kusema kwamba tumefungua tena ile mtandao wetu wa kujisajili kama wagombea viti katika eneo mbalimbali katika nchi yetu. So kama unataka kusimama kiti mahali popote, hata zile kaunti ambazo tumetaja tunaanza nazo, portal yetu imefunguka, unaweza jisajili kama mgombea kiti ama candidate katika uchaguzi ambao unakuja. Lakini tunataka kuhakikishia Wakenya kwamba chama cha UDA kimeweka mikakati ya kutosha kukita mizizi katika eneo yote ya nchi yetu. Tunaendelea na voter na membership registration yetu kama chama, tuhakikishe kwamba tumepata members wa kutosha. Wale members wa chama ndio watapiga kura peke yao. So tungependa kuhimiza watu wajiandikishe kama candidates na pia wajiandikishe kama members.
Now, a student from the Chavakali Boys High School has died while several others are nursing injuries.